Huko Instagram kuna vita mpya kati ya rapper 50 Cent na rapper French Montana. Ni vita ambayo imeanzia huko huko na ilianza baada ya French Montana kuweka post yake kuelekea kununua gari jipya aina ya Bugatti. Na hii ni baada ya kuwa ametoka hospitali hivi karibuni, na katika kujipongeza kwa sababu alikuwa ameugua serious kabisa, ameamua kununua gari jipya kabisa la Bugatti ambalo lina thamani ya dola milioni 1.5, kwa shilingi ya Tanzania ni zaidi ya shilingi bilioni 3.4, gharama kubwa kwelikweli. Kwa hiyo akawa ameweka post yake Instagram ambapo inamuonesha akiwa analiangalia gari hilo, unajua kuonesha watu kitu ambacho amekinunua.
Little gift for myself, you know what I'm saying? First nigga in New York with it. How can I not be the illest nigga in New York? First rapper in New York with that boo. What's up? Come here. Here's my toilet paper. It's how I'm riding down on you niggas in New York.
French Montana akawa ameandika hapa akisema, fresh out of ICU, woke up in that new Bugatti. Little gift to myself. Feel like a boss, move like a boss, and test like a boss. LOL. Hashtag Nips Blue. Motivation use only. Al Akbar. Riding with toilet paper for the suckers. Kwa hiyo hapa anasema tu kwamba nimeamka kutoka ICU na gari jipya ya Bugatti kama zawadi ndogo kwa ajili yangu, najiona kama bosi, ni kwa ajili tu ya kukupa hamasa, unaona. Na akasema kwamba natembea na toilet paper kwa ajili ya wajinga wajinga. Sasa hiki ni kitu ambacho 50 Cent akawa amekikosoa. Ameiona hiyo post ya French Montana, akawa ameweka picha hii ambayo inamuonesha yuko hospitali, alafu akaweka na hiyo video ya French Montana, alafu akaandika, I'm in the hospital, so sick of niggas. That's the 28 Veyron, man. You should have just got the Uber app on your phone. It's 2020 children, man. Ha ha ha. Put that bullshit back on the track. Akaweka na hashtag zake hizo. Ametaja hapa brand za Bugatti kwamba hii ya French Montana aliyonunua ni ya aina ya Veyron ya mwaka 2008, kwamba siku hizi watu wana deal na Chiron ambayo ni ya mwaka 2020. Ameikejeli, anasema irudishe hiyo gari huko kwa sababu ni gari ya kizamani, yani chakavu kukuu. Unaona, amemkejeli kwa kununua gari hilo. Na unaona kwamba amemkejeli akiwa hospitali na yeye kama hivyo. Mjua 50 Cent ambavyo amekuwa akitania watu. Sasa French Montana hakupendezwa na hiyo kauli, akawa amemjibu hapa kwa posti ndefu sana. Nitajaribu kiasi kutafsiri kwa sababu ameongea lugha ya kihuni sana humu ndani. Anasema, Mori positive, don't let go over your head. Woke up mad at me faces. Hey dinosaur, a guy pulled up on me in a car that cost $2 million that I lacked and I paid for it under 10K miles. True story. I'm petty to dinosaur. Kwa hiyo hapa anaongea tu jinsi ambavyo ameipata hii gari, kwamba kuna mtu ambaye alimtafuta, ambaye aliona naye hii gari inauzwa dola milioni 2, yeye kamuuzia kwa hivyo, na ina kilomita chache sana, unaona, ambazo zimetembea hizo ni kama kilomita 10,000. Hapa anasema mi pia mjinga, anamuita dinosaur. Hapa anasema I'm petty to dinosaur, kama mimi pia naweza nikafanya vitu vya kijinga. Big facts. I don't know nobody that's doing that, including you. Don't make me call the Long Island dealer. That said, all you do is front like you buy them cars. Kwamba usifanye nikampigia ule dealer, muuzaji wa magari wa huko sehemu wa Long Island, unaona, ambaye anasema wewe uwaga unachukua tu gari halafu unajifanya kama za kwako. Take videos and bring them back. Unachukua video na kisha unazirudisha kwake. That's beside the point. Ask Peckers, did you take your girl used Bentley car back after you found out I was in it, yelling han? Hapa ameweka story nyingine tena ambayo inahusisha pia mpenzi wake. Haya, anasema don't make prove it. Na hapa akaongeza, and one last thing, stop dragging power dog, it's over dinosaur, no friends, director playing with your booty hole ass donkey, 5 times bankrupt ass donkey. Hapa anachosema kwamba cha mwisho, na usijisifie sana kuhusiana na hiyo power, wewe dinosaur, hakuna marafiki na director wote ambao wako na wewe katika wakati huu, yani kama vile wamemchoka mtu uliyefilisika mara 5, punda wewe. 50 Cent akarudi tena naye akajibu hapa kumjibu French Montana. Awamu hii akaweka Kama music video hivi ya jamaa ambaye ana gari la aina hiyo hiyo kama la French Montana katika hiyo post. Alafu 50 akaandika, "Pop smoke already, was smoking in your car girlfriend. Get that old shit out of here 2020 you junkie." Hapa anaongea kuhusiana na mpenzi wake sijui ni nini, lakini hapa anachoeleza tu ni kwamba hiyo gari ambayo ameonyesha katika hiyo video kwamba ndo anasema ndio ile ile, kwamba ndo kukuu ambayo imetumika. Kwa hiyo anasema ni bora ukaiondoa hiyo gari ya kizamani sasa hivi 2020. Mwaka 2020 watu wanatumia magari mapya. French Montana akajibu naye kwa kuweka posti hii hapa, picha inayomuonesha 50 Cent akiwa kama 69 na kuandika, "True story. Tell the world how you paid for the rights to Tekashi 69 life story. You thought I wasn't going to find out. Now, why would you go and do that, knowing the people already said you was the biggest rodent in New York City? Like father, like son. Everybody go at his page and put the rat emoji. LOL. Can't bully a grown ass man 59." Tafsiri yake ni kwamba ukweli uambie ulimwengu jinsi ambavyo ulilipa haki za kufanya story ya Tekashi 69. Ulidhani hatutajua ama sitajua. Kwa nini ufanye hivyo ukijua kabisa wewe ni panya mkubwa zaidi New York? Kama baba kama mtoto, na kila mmoja aende katika peji yake aweke hiyo emoji ya panya na hivyo akacheka, alafu akasema hauwezi uka bully. Bully ni kama kumuonea mtu ambaye amekwisha kuwa, anamuita 59. 50 Cent akawa ameweka video ya huyu jamaa ambaye anazungumza kuhusiana na hiyo gari ya French Montana. Huyu jamaa anasikika akisema kwamba anamwambia Puff Daddy kwamba Puff Daddy, kwa nini usimuongezee hela zaidi French Montana, aende akanunue gari at least ya kisasa basi. Yani ananunua gari ile ya kizamani tena kwa hivyo, yani anakejeli hiyo gari. Alafu 50 akaandika, "Even the Africans know no all shit. Get the fuck off here. King shit only." Kwa hiyo anamwambia kwamba hata Waafrika wanajua kwamba hilo gari lako ni la kizamani. Hebu liondoe hapa, vitu vya kifalme peke yake. French Montana akajibu tena. Awamu hii akaweka, hii ni documentary ambayo ilifanywa ikielezea kwamba 50 Cent alikuwa na tabia ya kuonesha magari katika nyumba yake wakati hayo sio magari yake. Alionyesha kama Bugatti, maFerrari, manini, lakini sio yake. Sasa hapa akaandika, "Back to back for the finish, Ferrari Club. Oh damn, how dare you talk about my $2 million Bugatti, Mr. 59, when you standing with another nigger's cars on Nation TV? The rat is out the bag. You tried to bully the wrong one today." Hapa anasema tu kwamba tunaendelea Ferrari Club. Ni kivipi unaongea kuhusu Bugatti yangu ya dola milioni 2, Mr. 59, wakati wewe unajigamba kwenye televisheni ya taifa ambayo inaonekana nchi nzima na gari ya watu wengine? Panya wewe. Na akamwambia kwamba leo hii umejaribu kumwonea mtu ambaye sie, yani hiki kichwa usicheze nacho kabisa, ndicho ambacho alikuwa anamaanisha. Alafu 50 akajibu tena, akaweka picha ya jamaa mmoja ambaye amepiga na gari ambayo inafanana na hii Bugatti ya French Montana, alafu akaandika, "This was David Lynn everyday car. The shit is a 08, got a million miles on it. Boy, don't you ever pull up in no shit like this, junkie." Na emoji zake. Hapa anasema hii ni gari ambayo huyu jamaa David alikuwa anaitumia kila siku. Hii ni gari ya mwaka 2008, imeshakimbia mamilioni ya miles. Usijaribu kabisa kuniletea hizi vitu kama junkie. Unajua junkie ni kama takataka. French Montana hakuishia hapo, akaweka sasa video hii hapa ambayo inamuonesha akiwa tu yuko normal na gari lake, ili kikweli inaonekana ni gari jipya kwa jinsi ambavyo analionyesha. Alafu akaandika "Aight, last one", kwamba ya mwisho, 59, where are you at so I can pick you up? Uko wapi ili nikupe lifti? This my last post about you. Hii ni post yangu ya mwisho kuhusu wewe. Had to put this up before people say I spray painted my seats LAL. Kwamba nimebidi niweke hii ili watu wasije wakadhani kwamba nimepeleka labda kuipaint siti zangu na ni nini. This what happens when you try and bully somebody with the wrong information, you donkey. Kwamba hiki ndio kinatokea pale ambapo unajaribu kutaka kumtukana mtu ambaye haumjui vizuri, hauna taarifa zake sahihi. Punda wewe. If you don't slide to the right, Or go on his page, you'll see this video with a Bugatti he claiming is mine. Anaifafanulia ile video sasa ya ile music video ambayo imeonyesha hiyo video kwamba ukienda katika peji yake ama angalia mimi katika video niliweka, ukislide katika peji yangu utaona hii Bugatti ambayo anasema ni ya kwangu with Pop Smoke in it. Naona, I don't know where he got it from. Sijui ameipata wapi. Ima let you see for yourself that he is sucker and just hating for no reason. Nitawacha muone kwamba huyu jamaa ni fala tu ambaye ana chuki pasipo sababu. I just came out of ICU. You should be happy for me. Siku chache tu zilizopita nimetoka ICU. Unapaswa kuwa na furaha kuhusiana na mimi. You can't assassinate my character 59. Kwamba hauwezi ukaua heshima yangu 59. Kwa hiyo unaona kwamba hapa imekuwa personal kidogo, kwa sababu French Montana ikabidi wanasema pull the receipts, kwa sababu unabidi utoe ushahidi wote kuonesha ulimwengu, kwa sababu watu wanaamini hivi vitu. Baadhi ya watu wanahisi kweli 50 anachokisema ni kweli, lakini yeye amewaonesheni kwamba hiyo gari ambayo 50 anasema ndo hii sio hii, angalia ilivyo mpya. Unaona, mpya, brand new Bugatti ambayo amesema yenyewe ina kilomita 10,000 tu tangu ifanye kazi, lakini 50 anasema imetembea maili milioni huko. So 50 akamalizia hapa, akamuita, akaweka picha ambayo inamuonesha French Montana akiwa kama anatengeneza gari hivi garage, alafu akaandika French Montana, you know the vibes, fucking with them all joints, get your weight up, you still working for Puffy. Kwamba amemdharau kwanza, badala ya kumuita French Montana amemuita Rench Montana, kwamba wajua vibes, wewe ni mtu wa kucheza na magari machakavu. Kwanza ongeza uzito kwa sababu bado unafanya kazi na Puffy. Puffy ni P Diddy ambaye na 50 pia wana beef, hawajawahi kuwa washikaji, na mara nyingi sana 50 amekuwa akimbuli ama akimtukana ama akimsema vibaya P Diddy katika Instagram. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wameniomba nielezee huu mkasa ulivyokuwa, kwa sababu wanaona tu juu juu, lakini mkasa huu ndo ulivyo. Ugomvi wenyewe tunaweza kusema ni ugomvi wa kitoto kabisa, kwa sababu hapa 50 ndiye ambaye amemchokoza French Montana. French alikuwa tuna furaha zake, kanunua gari Bugatti, gari ya thamani kabisa. Hapa nimesema thamani yake kwa shilingi za Tanzania ni zaidi ya shilingi bilioni 3.4. Kainunua, then 50 Cent anaanza kumcheka kwamba hiyo gari ni ya mwaka 2008. Sasa French Montana kwa kweli sio mtu wa kujibizana sana mtandaoni, lakini awamu hii amesema kwa kweli siwezi nyamaza, na ndio maana anasema you bullied the wrong one, kwamba umejaribu kumtukana mtu ambaye sio. Mimi mwenyewe ni mtoto wa kitaa, tutapelekeshana hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi nikuachie wewe. Unadhani so far hapo mpaka hapo nani ambaye ni mshindi katika battle hii? Ni French Montana ama ni 50 Cent? Au nani ambaye unamdharau zaidi katika hili? Uko upande wa nani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.